Bwana Yesu asifiwe. Niliahidi kwamba usiku huu tutaachia katuni nyingi sana ambazo si salama kwa watoto wetu. Mzazi uko bize, oh, yani mimi mwanangu hata hapendi kucheza, yani amfurahia, hapendi kuzulula, yuko bize na katuni. Sasa katuni ambazo wanaangalia watoto wenu, wanajifunza usagaji, wanajifunza kulawitiana wenyewe kwa wenyewe, ni hizi hapa katuni. Ziko kwenye iPad yenu humo, wanaingia YouTube, wana Google, wanaona, na nyingine ziko kwenye kingamzi, vingamzi, sijui ndio mnaita, sijui ni visimbuzi, I don't know, pupu pupu, watu wanaangalia. Kwa hiyo naomba wazazi muangalie na kila mtu a comment, na tuombe mamlaka ziblock zitusaidie, kwa sababu sasa ndo mfano mzuri tunaokalia kulalamikia, oh, serikali serikali. Sawa, haya, na nyinyi wazazi mko busy, haya karibuni sasa tuyajenge, muone sasa, ili mtetemeke vizuri sasa, ili mpasue vizuri iPad leo za watoto wenu. Njooni muone.
Tunaanza na hii katuni ambayo ni katuni maarufu sana, nafikiri mnaona hata kwenye ma TV. Hii katuni, angalia mtoto anajitambulisha, anajiintroduce kwamba anafurahia anaishi na mama wawili. Manake hii ni familia ambayo ni ya wasagaji. Kwa hiyo manake mtoto anapokuwa anaangalia katuni ya namna hii, anaona kuwa couples za wasagaji ni vitu vya kawaida. So msikie.
Penny Polar Bear. I live with my mummy and my other mummy. One mummy is a doctor and one mummy cooks spaghetti.
Nadhani mnaona wazazi. Haya, katuni ziko nyingi sana. Leo nataka niwaletee. Angalieni katuni hii hapa, inawajengea watoto perception kuona kwamba kumbe mahusiano ya kusagana ya mapenzi ya jinsia moja ni vitu vya kawaida. Angalieni hii katuni inavyoonyesha, iko inaitwa The Disney Princesses. Umeona? Wanaonyesha kwamba ni kawaida kukiss, ni kawaida kuwa na mahusiano na mabinti wenzao. Yani maanake vitoto vikiangalia vinaona, oh sawa, kumbe tunaweza tukawa group of girls na kila mtu akawa na mwenzake na wanaanza kukiss. Yani kwanza wanaanza kutengeneza kwamba kiss denda, yani ni kitu cha kawaida, yani it's normal. Unaweza ukamkiss rafiki yako wa kike hivyo na hivyo. Hizi ndo katuni ambazo wanaangalia watoto. Sasa uko bize mzazi, unajifanya uko bize na vikoba, wewe uko bize tena, watu wa mabenki, mko bize wanasiasa, mko bize waimba kwaya, mko bize yani eka eka wakulima, mko bize wafanya biashara.
Do you want to kiss?
Angalia sasa watoto wenu vitu ambavyo wanajifunza.
And what about you?
Maanake mtoto akishaona hapa
You look so nice. Okay, let's do a team kiss. You know, you should definitely kiss her. Like right now.
nadhani wazazi mnaendelea kuona. Katuni nyingine nawaletea hii hapa. Angalia. Sasa hii katuni, huyu ni binti. Unamuona ni binti hapa, anaonekana yuko na mvulana, lakini ana listi yake hapo. Umeona? Listi imeandikwa to do list, anaandika kiss 100 boys, yani kukiss wavulana 100. Kwa maana yake wewe una kabinti kako hapo, unasema kanapenda hii katuni, sio na hii katuni famous sana. Manake binti anakuwa anakisi kila kijana, anatiki, anakisi. Manake mtoto anakuwa anatengenezewa ile roho chafu, spirit chafu ya kuzimu, kwamba ni kawaida yani kubusu wavulana 100, kuwa na mahusiano na vijana 100. Hizi ndo katuni ambazo wanaangalia watoto wetu. Wazazi tuko bize na kujifanya mambo ya utandawazi na kadhalika. Lakini pia katuni nyingine, ziko nyingi sana. Leo nitawaachia, nataka mchanganyikiwe mkapasua iPad za watoto wenu. Angalia hii katuni inahamasisha watoto usagaji. Angalia kama unavyoona, anaonyesha anamtamani msichana mwenzake. Kama hivyo unavyoona wanafanya huo uchafu, anakisi msichana kwa msichana. And it's kwamba watoto wanakuwa wanajengiwa perception kwamba ni kawaida, yani ni vitu vya kawaida wasichana kukisi.
When we were 17, but I feel safe here, lay with me.
Pia ni nyingi, angalia.
The stars watch us tonight.
Lakini si hivyo tu, katuni ya Cocomelon. Cocomelon nayo ni one of cartoons ambazo kiukweli inahamasisha haya mambo machafu ambayo tunayapinga, na wanapachika vipande vipande. Kwa mfano unaweza ukaona mpaka kuna watu wengi sana wametengeneza video za kutoa elimu kwenye mitandao. Cocomelon LGBTQ agenda, Ni mpango wa LGBTQ hii inaonyesha baba wawili, two dads. Mtoto hapa anatafuta nguo ya kuvaa anakosa, wanamencourage, wanamwambia be you, yani wanamwambia kuwa wewe unachotaka. Kwa mtoto anaonekana ni wa kiume, amevaa juu shati, chini sketi ya kike. Kwa hiyo yani wanamuunga mkono kabisa na nini. Lakini pia hapo kwenye Hello, kuna katuni hapa wanaimba kabisa, wanaimba gay gay gay, wanamshangilia mwenzao ni gay. Wenzao ni gay kabisa kwenye stage. Gay maanake shoga. Nafikiri hiyo mnaona. You see, cartoons ni nyingi, ni nyingi sana, ni nyingi mno. Angalia hapa. Wanahamasisha kubusu. Yaani mtoto abusiwi kwenye mkono, aoneshi kubusu kwenye mkono labda, au basi hata kwenye shavu kidogo, ni kwenye mdomo. Na mdomo na wote tunajua kwamba kisi ya mdomo kwa mdomo ni watu na mahusiano. Kwa mtoto anakuwa anatengenezewa ile perception, ile roho kwamba kubusiana ni kwenye mdomo, yani hiyo ndo ni kitu cha kawaida. Kumbe ni mapepo, ni ushenzi, ni mapepo. Angalia hizi katuni ambazo watoto wenu wanaangalia. Nyingine hii hapa na hapa.
Dad tell you? No! So how do you know, Sherman? How do you know?
Si unaona mtoto mdogo. Mtoto anafundishwa.
It's like a museum. It's like a toy store.
Haya, nyie wazazi wabishi, wabishi wabishi. Kuna watu mmezaliwa na mapepo ya ubishi. Haya, angalia hii katuni hii hapa ya Scooby-Doo. Angalia hii inahamasisha pia usagaji kwamba angalia binti anavyoshtuka kumuona mwanamke mwenzake.
Here are your Scooby Snacks.
Yaani Mungu atuhurumie, Mungu atusaidie. Ndo katuni hizi kama mnavyoziona zinahamasisha ngono kwa watoto, zinahamasisha watoto kuona ushoga ni vitu vya kawaida, zinahamasisha watoto kuona usagaji ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni kazi kwako mzazi. Kwa sababu mimi ninavyojua mtoto kuna vitu vya ulazima. Elimu lazima mtoto apate, kula lazima mtoto ale, kuvaa lazima mtoto ale, mtoto lazima alelewe vizuri. Lakini sioni kwamba ni kwamba mtoto asipoangalia katuni atakufa ama ataota mapembe kichwani. Kuna vitu yani sio mpaka msubiri mpaka mamlaka zinini. Mamlaka zianzie kwenye majumba yenu jamani. Mkuu wa mkoa saa ngapi atakuja kuwasha TV yako akukagulie? Ama atakuja saa ngapi kuangalia ratiba ya unavyompa mwanao simu na vitu kama hivyo. Umeona? Sasa hii ni katuni nyingine. Hii katuni inaitwa, na zipo humu watoto wanaziangalia, na watoto wanavyopenda mambo ya, wakiona mambo ya kijinga hivi hawezi wakaja kusema LGBTQ couples in cartoons, kwamba hii ni ipo humu watoto wanaangalia, wanakuja kuhadithiana mashule. Sawa, tunajua kuna walimu ambao ni mapandikizi baadhi, tulishatoa hiyo ripoti nyuma, wanahamasisha vitu kama hivyo kwa wanafunzi, lakini watoto wengine wanakuja nazo nyumbani, ni ma-iPad, ni majinga kama haya. Hebu mimi naomba, wa Tanzania, you just wake up. Wazazi, walezi, tuamke jamani. Watoto tuwalee katika misingi ya kimungu. Zipo katuni za mafundisho ya kimungu tunaweza tukawawekea. Zipo katuni za kufundisha mambo mazuri sana. Angalia kama hii ya huyu mtoto huyu wa kiume. Hii katuni inahamasisha watoto love, yani watoto wapendane, kudate, dating. Eti mvulana anaingia chumbani kwa msichana, msichana naye kachanganyikiwa, mvulana unamuona hapo hisia zimepanda. Yaani ni mapepo matupu. Sasa watoto wengine wanakuta wana practice vitoto, unakuta ni watoto wako tu wenyewe wa kike na wa kiume wanaangalia wana practice. Hizo kesi zipo, au wajirani, au shuleni mtu anaona kwamba it's normal ku date, shule ku date, kwenye mazingira ku date, yani ni mapepo matupu. Kwa hiyo wazazi amkeni, zipo activities nyingi ambazo tunaweza tukawawekea wazazi, watoto, nyimbo za dini, vitabu vya dini, lakini pia michezo. Ni bora kuwawekea michezo nyumbani, wabembee, wacheze michezo ya aina nyingi. Lakini katuni kwa kweli, hebu tufumbeni, hebu kwani tukiamua kwamba hamna kuangalia katuni kuna shida gani? No cartoons kwa watoto. Kwani kuna mtoto atang'oka meno? Ni hayo tu jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo
Kuna wazazi wana vichwa vigumu, hawaelewi. Yaani imenibidi usiku huu nichomoe kidogo sehemu ndogo ya mafaili yetu kwenye kamati yetu, labda niwaoneshe hivi kwa macho muamke. Jamani, wazuieni watoto katuni, au fuatilieni katuni wanazoangalia watoto. Katuni pendwa ya Tom and Jerry imeharibiwa. Unaweza ukaona wanaweka vile viscene tofauti tofauti, you see, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, wanachomeka hivyo. Au unaweza ukamwona mtoto anaangalia katuni ndani ya masaa 2, lisaa lizima, masaa 3, wanapachika kapati kadogo tu kana dakika 2 ama 1, kanaharibu future ya mwanao, akili ya mwanao. Angalia katuni ya Tom and Jerry, inafundisha watoto kuingiliana kinyume na maumbile. Endeleeni kuwapa iPad, right? Endeleeni kuwapa smartphone watoto, right? Endeleeni, just go on. Endeleeni kuwapa. Mmeona eh? Mnajisikiaje? Na si hivyo tu, katuni nyingi sana, nyingi zile ukikuta sijui ni Sofia Lafarge, sijui ni nini, yaani katuni za aina nyingi hazifai kwa watoto. Ni mara mia mdownload katuni ambazo zina mafundisho ya Mungu, kama ile inaitwa The Book, I think if I'm not mistaken. Ile ni nzuri, lakini kuweni makini. Mi kiukweli nyumbani kwangu nimezuia katuni. Wazazi bado mtakaa mwanze kulalamika kwamba serikali imewaacha, serikali haizai watoto. Rudini kwenye mstari, my friend. Hali ni mbaya. Tumeshaitwa sisi mara nyingi tu kwenye shule fulani, unakuta wazazi wanatushirikisha, tukifika kwenye ofisi wana kesi inawarudia wazazi. Kuna wazazi waishavunja iPad mbele zetu, waishavunja simu smartphone mbele zetu. Mtoto anaulizwa, kwa nini wewe umejifunzia wapi kulawiti watoto wenzio? Kwa nini unawaingilia kinyume na maombi? Anakwambia katuni. Tumefuma nyingi sana. Kwa jamani, wazazi na wasii, zuieni katuni. Kama ukiona kwamba huna nguvu, huna muda wa kufuatilia mtoto wako anachokiangalia, zuia. Uzuri sasa hivi kuna smart television, unaweza toka ukalock katuni. Zuieni jamani, tusaidie watoto wetu. Yeah, that's what I can say. Wazazi rudini kwenye mstari na wasii katika jina la Yesu. Yaani tena leo naongea kifriendly kabisa. Yaani leo naongea yani simple, just simple. Lakini inamaanisha kutoka kwenye moyo. Hali ni mbaya, katuni ni nyingi sana. Sijui Sofia Lafarge, sijui manini. Yaani nyingi zimepachikwa vitu vya ajabu. Nyingi sana, nyingi, nyingi, nyingi. Yaani ni bora mtoto asiangalie katuni kwa sababu hana anachopoteza. Ni bora ukanunua vitabu vya hadithi za Mungu, nyimbo za tenzi, ama mpeleke mtoto hata shambani basi weekends akatembelee, akaone mazao, akajifunze kulima. Fanya, zipo activities ambazo mtoto anaweza akafanya. But please, naomba wazazi mchukue hatua. Tukomboe watoto wetu.